Gilly Bonny Online TV.
Asante, niwashukuru, lakini nadhani karibia masuala yote yanaoana na jibu lake ni moja tu, kwamba Chama cha Mapinduzi kwanza kinawatambua uwepo wa kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama wamachinga, na si wamachinga tu. Chama cha Mapinduzi kinatambua makundi yote, na ndio maana nimesema vizuri sana. Kwa hiyo hata swala la Bwana Ben limejibika vizuri sana kwenye maelezo yangu. Ameuliza kwamba ni sera ya awamu ya tano. Sisi tumeahidi kwenye ilani 2025, na nimesema vizuri kabisa kifungu namba 8F, kifungu namba 9F, kifungu namba 32F, namna gani ambavyo katika kipindi cha miaka mitano chama kitasimamia na kuwaratibu vyema hayo makundi ambayo nimeainisha, wakiwemo machinga, mamalishe, bodaboda. Na ndio maana leo nimekuja kwenu kuja kutetea maelekezo na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo haitoshi, hii ni ilani, lakini tumezungumza kwenye mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha 2030, kwa maana ya kwamba hii sio sera tu labda ya kusema kwamba serikali ya awamu ya tano. Hapana, hili jambo lipo kwenye ukurasa wa 105 ibara ndogo ya F. Tumezungumzia namna ya kuimarisha maeneo haya ambayo vijana wamekuwa wakijiajiri, lakini wakati huo huo vijana wamekuwa wakipata fursa ya kujiendeleza, kupata riski zao za kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezungumzwa katika mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2030. Kwa hili niseme tu kwamba sio swala la awamu ya tano, hili ni jambo mtambuka, na kama chama tunakwenda nalo na tunalisimamia kwa nguvu zote. Lakini sera, wakati serikali wakijipanga kujiweka vizuri zaidi, mimi niseme tu sera kwanza ni kuwapanga na kuwaweka sehemu sahihi, ndio jambo la msingi. Lakini hata hizo takwimu, taarifa nilizonazo tayari utafiti umeanza kufanyika ili kupata takwimu kamili za hawa vijana ambao wamejiwekeza, kwa sababu unapotafuta takwimu hii hutakiwi kufanya kwa zimamoto kama ambavyo jambo hili la kuondoa kwenye maeneo, baadhi ya maeneo limefanywa kwa zimamoto. Lazima kuwe na utulivu ili zipatikane takwimu ambazo ni sahihi, zitasaidia kwenye kupanga mipango endelevu. Mimi nashukuru Mungu kwa maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo, nimekutana na kundi hili la wamachinga, viongozi wakuu wa wamachinga, nimekutana nao wiki moja iliyopita, na tumezungumza mambo kadhaa, tumepanga mambo kadhaa, na wameelezea utayari wao wa kushirikiana na serikali, lakini utayari wao wa kupokea maelekezo haya ya rais. Jambo hili lina mambo mengi sana. Hata wao walieleza changamoto kadhaa, na kwa upande wao walionyesha kwamba kwa njia moja ama nyingine ziko changamoto, endapo watapangwa sehemu sahihi, wakawekewa miundombinu rafiki, wanaweza wakafanya biashara vizuri sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sera kwanza ni kuwapanga na kuwaweka sehemu sahihi. Wakati huo huo sasa wenzetu wa serikali na wao wataona namna gani ambavyo wanajipanga vizuri zaidi. Swala jingine lilikuwa ni nini kauli ya chama? Kauli ya chama nadhani nimeshaitoa na msimamo wa chama nimeshautoa, na sikutoa msimamo huu kwa serikali tu, lakini nimetoa msimamo huu na kwa Chama cha Mapinduzi, kuambia viongozi wenzetu waliopewa dhamana, nao wananisikia saizi, waliopewa dhamana katika ngazi za mikoa na wilaya, baada ya kwamba haya yanaendelea, wao wakawa sehemu ya kulalamika na sehemu ya manunguniko. Wao wamepewa nguvu na katiba ya chama kwenye kusimamia uratibu na uendeshaji wa shughuli za kila siku, lakini kwenye kuisimamia serikali lazima watimize wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza ni kulinda maslahi mapana ya chama. Maslahi mapana ya chama ni kuhakikisha kwamba chama kinabaki salama. Ili kibaki salama, lazima ambao wametupa ridhaa waonyeshe kuridhika na Na hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa ambazo zitakuwa zimebeba maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo hizo kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya zitawajibika kwenye mikoa yao endapo mambo haya yatakwenda kama yanavyokwenda sasa hivi. Yawezekana tulikuwa hatujazinduana, lakini leo tunazinduana kwamba wana jukumu la msingi la kusimamia ilani, lakini wana jukumu la msingi la kulinda maslahi mapana ya chama. Na mimi nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie katika kipindi kifupi kabisa chama hiki kimepata heshima kubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye anapokea ushauri, ni mtu ambaye amekuwa yuko karibu mno na viongozi wa chama ili kuona namna gani ambavyo tunakwenda kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana nimesema endapo kuanzia leo viongozi wote wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wengine waliopewa dhamana ya kusimamia, endapo hawatasimamia vyema maagizo haya na maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na chama kikajiridhisha, Chama cha Mapinduzi hakitasita kuzishauri mamlaka za uteuzi kuona namna ambavyo inafaa ili kupata watu ambao wataheshimu maelekezo, kupata watu ambao wataheshimu miongozo inayotolewa na serikali lakini inayotolewa na chama. Na umezungumza vizuri sana, tutachukua hatua gani? Nadhani hili swala limejibika vizuri sana. Hatua tutakazochukua ndio hizo. Sisi kwa mamlaka yetu pako pahala tunatakiwa kuwasilisha ushauri wetu na mapendekezo yetu. Kwa hiyo hatua za kwanza ni hizo za kuhakikisha kwamba tunasimamia, na tukiona watu imefika pahala basi chama kitashauri vile ambavyo inafaa. Mwisho nichukue fursa hii, mwisho lakini si kwa umuhimu, nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii, juzi nilifanya ziara katika bodi ya mikopo baada ya kujitokeza kwa changamoto mbalimbali za upatikanaji wa mikopo kwa mwaka huu wa fedha 21/22. Nilipata fursa ya kubadilishana nao mawazo, lakini nilipata fursa ya kuwasilisha ushauri wa chama katika hilo ambalo tunalisema kwamba chama kazi yake ni kushauri kwenye mamlaka za serikali. Baada ya ziara ile ya bodi ya mikopo, nilipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Ndalichako, naye pia alishauriana na chama. Lakini kipekee nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo na maagizo kwamba bodi ile waliahidi kwamba watatoa mikopo ya ziada kwa wanafunzi 9,000. Hadi jana wametoa mikopo kwa wanafunzi 5,003. Tunawashukuru sana kwa hatua hizo. Ni matumaini yetu kwamba wataendelea kupokea ushauri wa chama na wadau wengine. Lakini katika jambo la faraja, tuliwashauri wenzetu wa bodi ya mikopo kufungua dirisha la kupokea maoni ya wadau, kufungua dirisha la kupokea changamoto za hao ambao wanawapatia huduma. Niwaambie tu kwa taarifa nilizonazo mpaka jana, bodi ya mikopo imeshafungua dirisha kwa ajili ya kupokea changamoto na maoni, kwa lugha ya kitaalamu wanaita customer care, wale ambao wanatoa huduma za kuwahudumia walengwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Nilikuwa ninasisitiza juu ya jambo la ushauri na mamlaka na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Hiki ndiyo chama ambacho kimeshika dola, chama kimeshika hatamu. Lazima hatamu za uongozi za CCM zionekane. Nawashukuru, mbarikiwe sana.
Kaka Shaka, kidogo hapo kwenye bodi ya mikopo.
Naam.
Umesema umeshauriana na
Niwashukuru John, swala hili liko jepesi mno ndugu yangu. Bajeti ya awali ilikuwa ni bilioni 466, bilioni 464 kama sikosei. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani ndani ya kipindi cha miezi 6 ameongeza bajeti kutoka milioni 446 mpaka bilioni 570. Hizo zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba anakwamua huo mkwamo. Lakini nimezungumza vizuri, Juzi nimekwenda bodi, tumepata nafasi ya kuzungumza kwa faragha kabisa, na nimekwambieni mafanikio ya ziara yangu jana tu, wanafunzi 503 wamenufaika na hiyo nyongeza nyingine. Mimi nadhani hakuna wakati ambao tumekuwa na serikali sikivu kama wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nilitoka kwa niaba ya katibu mkuu baada ya kupewa maelekezo, nikaueleza umma changamoto, lakini Mheshimiwa Rais kabla ya kwenda safari ya mbali amefanya maamuzi na mafanikio yameonekana. Haya ni mafanikio makubwa. Tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa lile ambalo nimesema ni rais msikivu, ni rais ambaye anapokea ushauri, ni rais ambaye maridhawa kwa wananchi wake anaoongoza. Kilio hichi kilikuwa ni kikubwa. Nataka niwaambie ukweli, tokea jana nimekuwa nikipokea simu za shukurani kutoka kwa vijana wengine hata siwajui, lakini kila mmoja anashukuru kwa namna ambavyo ameweza kunufaika na fursa hii, tofauti na vilio vya awali. Tulikuwa tukipokea message nyingi, simu nyingi, na bado tunawaambia kwamba bado wana nafasi wale ambao hawakunufaika katika hichi ambacho mimi nimeahidiwa kwamba wanafunzi 9,000 katika hiyo nyongeza wataweza kunufaika, lakini bado nasisitiza wale ambao hawatapata hiyo fursa wana nafasi ya kukata rufaa. Na bahati nzuri lazima Watanzania wajue kuna watu wakina mama fulani nimewapenda sana, wamenipigia simu wananiambia namna gani ambavyo wao wenyewe walikosea kwenye kujaza fomu, wakitaka chama kiwasaidie. Nao pia tumewasaidia, tumewambia kateni rufaa, pelekeni rufaa zenu, na bodi wamesema yako makosa mengine wao kama binadamu na wao pia wanayazingatia na wapatia hiyo fursa. Niwahakikishie Watanzania, Rais Samia ana nia njema, lakini Rais Samia ana dhamira ya dhati ya kuwasaidia wananchi anaowaongoza. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kusimama naye pamoja, lakini kubwa kuliko yote tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe afya, ili alivushe taifa hili na kulipeleka pale ambapo kama Watanzania tuliobeba matumaini dhidi yake tunahitaji kuliona siku moja tumefikia hapo. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naam, swala la
Vitambulisho vya machinga vya 20,000 20.
vitambulisho vya wamachinga vya 20,000 20,000 nalo pia ni miongoni ambalo tuko mezani na taasisi zinazohusika. Tumekuwa na mazungumzo na Waziri Ummy Mwalimu. Mara baada ya mazungumzo yetu atakapokamilika, tutakuja kwenu, tutawaambia upi mpango wa serikali na yepi maelekezo ya chama. Nawashukuru sana, muwe na mchana mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.